Tanzania ni nchi ambayo imejulikana ulimwenguni kama nchi ya amani, kisiwa cha amani. Sisi kama Watanzania tunapaswa kujali na kutumia kwa busara amani tuliyo nayo, utulivu tulio nao. Wewe unayenisikiliza, tumia amani kuleta tofauti kwa watu wanaokuzunguka. Tumia amani kufanya maendeleo. Tumia amani watu waokolewe. Tumia amani watu watoke kwenye dhambi wamgeukie Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii kukukaribisha sana kutazama na kusikiliza nyimbo zinazoletwa kwako na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Shuhuda kutoka kule mtaa wa Msalala, kanisa la Kakola.
Ole Tanzania kwa amani hii na upendo wa Muumba, nafasi nzuri mnaitumia kwa maovu. Ole wenu
Wakati wengine wanalia mchana usiku, hakuna amani, mabomu makali ya washambulia, wanaishi mapangoni. Wakati wengine wanalia mchana usiku, hakuna amani, mabomu makali ya washambulia, wanaishi mapangoni.
Wakati mzuri tukaeni chini tujifunze neno lake kabla amani haijatoweka na rehema ingali.
Wengi hawajui Mungu anasema, ataka mtu asipotee, mtapotea kwa ujinga wenu, kutoamini neno lake. Wengi hawajui Mungu anasema, ataka mtu asipotee, mtapotea kwa ujinga wenu, kutoamini neno lake.
Tunakushukuru Muumba wetu kwa upendo na ulinzi. Nchi nyingi sana zinahangaika, vifo vingi, hakuna amani.
Baba, twakuomba dumisha amani, ili neno lako lihubiriwe, ili akose
Akose mimi Mungu.
Mimi Mungu sikusikia. Baba, twakuomba dumisha amani, ili neno lako lihubiriwe, ili akose
Akose mimi Mungu.
Mimi Mungu sikusikia. Tanzania, watu wote tunaitwa Bwana Yesu atuita atupeleke mbinguni. Bwana Yesu atuita atupeleke mbinguni.